Yo, nimeamka, niko vizuri. Sasa hebu tuongee kuhusiana na game ya Senegal na Morocco. Kwanza hongera kwa Senegal kwa kuchukua kombe kwa sababu kweli wamestahili, wamepambana sana. Like ndo timu bora kwenye michuano ya AFCON msimu huu hapa. Lakini tuongee tu ule ukweli. Mpira wa Afrika bado una safari ndefu na safari ambayo sidhani kama tutakuja kufika. Kwa maamuzi ya kipuuzi ambayo yamekuwa yanafanywa kwenye games. Toka game ya Taifa Stars na Morocco, nilisema hapa nikasema hawa jamaa wana timu nzuri, wanacheza vizuri kweli, lakini wanapata advantage za marefa, na ni kwa sababu labda ya wenyeji wao walikuwa ni waandaaji wa hii michuano, host mwenyeji. Sasa angalia scenario inayokuja kutokea jana, penalty ya Morocco ya jana inayosababisha Senegal kutoka nje ya uwanja. Kudos to Mane ambaye alikuwa kidogo ameonyesha ukomavu na kuamua kuwarudisha wachezaji uwanjani, lakini unaona maamuzi kama yale ya kijinga kwenye a very crucial game kama hii hapa finali. And nafikiria pengine Brahim Diaz aliamua kukosa ile penalty makusudi, kwa sababu unapigaje penalty vile? Unaweza ukadhani hivyo kwamba hata yeye mwenyewe pia alijisikia aibu, tumebebwa, dunia nzima inatuangalia hapa, hata tukishinda ili kombe lenyewe kwa mchongo mchongo hivi, it doesn't make any sense bro. Morocco walikuwa wanatengenezewa njia, yani ni kama maamuzi mengi ya Morocco yalikuwa ya maelekezo. Marefa wanakuja wakiwa wameshapewa maelekezo kwamba vyovyote itakavyokuwa Morocco apite, Morocco apite. So mwisho wa siku anasema dhuluma haijawahi kutoboa, dhuluma haijawahi kufanikisha jambo. Ndio kilichotokea jana, timu bora imeshinda. Senegal wamekuwa na timu bora kabisa kabisa, yani toka mwanzo wa mashindano mpaka jana, best game, best game wamecheza jana, halafu mwamuzi anakuja kuleta mambo ya kipuzi kama yale, rafiki yangu. Anyway, it is what it is. I'm happy kwamba Senegal wametoboa kubeba kombe kwa sababu binafsi mnajua nilikuwa na support Senegal. Nilianza kuwa support Nigeria, Nigeria wakatolewa, nikasema okay, timu yoyote itakayocheza against Morocco nitaisupport hiyo timu, na sio kwa sababu eti siipendi Morocco, no, ni kwa sababu ya upendeleo ambao ulikuwa unaniumiza, unanikwaza, ambao nimeona Morocco anapewa toka mwanzo haya mashindano. So jana football imeshinda, ila kiukweli Afrika na football kwa mambo kama haya tutasubiri sana bro, kwa sababu haya ni maelekezo ambayo yanaanza kutoka juu kwa viongozi wa juu wa soka. Mwamuzi hawezi tu kuamka akafanya kile ambacho amekifanya, ni maelekezo. Sasa hatuwezi kwenda kwa maelekezo,